Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Wafanyabiashara wa maduka makubwa Kariakoo jijini Dar es Salaam leo wamefunga maduka yao wakigomea matumizi ya mashine za risiti za kielektroniki za EFD zinazotolewa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa madai kuwa mfumo huo bado ni kandamizi kwa wafanyabiashara hao na unarudisha nyuma maendeleo ya wafanyabiashara hao. Kufuatia mgomo huo, wateja kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya Tanzania waliofika katika maduka ya Kariakoo kufanya manunuzi ya bidhaa mbalimbali wamekosa huduma hiyo kwa namna walivyotarajia.
Watu hawataki kutumia mashine kwa sababu kwanza mashine zenyewe ni ghali kuzinunua. Pili, mashine zenyewe ubora wake uko chini, mara nyingi zinakuwa hazina network. Kwa wale ambao wanaozitumia muda mwingi utakuta wana wateja mara hakuna network. Alafu mara nyingi umeme wenyewe wa Tanzania bado sio uhakika. Utakuta ile mashine ikiisha chaji huwezi kufanya biashara. Kwa hiyo tatizo hili, huu mfumo nadhani serikali imekurupuka. Cha msingi ilikuwa iboreshwe kwanza kabla ya kuanza kutumia. Ilikuwa ni bora serikali iendelee na mfumo ule ule wa zamani wa kodi, labda uboreshwe. Kama kuna watu wanakwepa kodi, basi serikali itaweza ikashirikiana hata na wenye nyumba kwamba kila nyumba ijulikane ina maduka mangapi na ijulikane kodi ikadiriwe ni shilingi ngapi, na basi serikali itakuwa inaweza kupata kodi yake pasina kufukuzana wala pasina kugombana na wafanyabiashara katika hali ambayo ya leo inasababisha watu wanafunga na huduma zinakosekana.
Tuendelee na Kurasa. Serikali ya Tanzania imesema haina uhakika wa kiwango cha huduma na ufanisi wa kazi zinazoonyeshwa na watumishi wa umma, hususan wale wa idara zinazohudumia wananchi moja kwa moja, huku ikiwataka wananchi kutoa mrejesho serikalini kuhusu ubora wa huduma wanazopata kutoka kwa taasisi na idara husika. Naibu Katibu wa Idara ya Utumishi Serikalini Bi Neema Tawale amesema hayo leo katika mkutano wake na waandishi wa habari alipokuwa akizungumzia tathmini ya Tume ya Utumishi wa Umma juu ya uzingatiaji wa sheria, kanuni na taratibu za masuala ya ajira katika utumishi wa umma. Aidha, Bi Tawale amesema katika kuongeza kiwango cha ufanisi wa watumishi wa umma, tume imekuwa ikishirikiana na Sekretarieti ya Ajira ya Utumishi wa Umma ili kuhakikisha kuwa udahili wa watumishi unazingatia elimu, sifa na vigezo vya ajira, na kwamba katika baadhi ya nyakati tume imewachukulia hatua za kinidhamu maofisa na watendaji wakuu ambao wamebainika kukiuka taratibu na sheria za utumishi wa umma.
Kwa hiyo sasa tukizungumza urekebu wa tume na swali lako kwa moja kwa moja, hatuwezi tukakujibu moja kwa moja, ila tunafahamu kuna mifumo ambayo serikali imeweka ili kuwezesha huyu mtumishi afanye kwa ufanisi, na pia kuna mfumo ambao umewekwa ili kuhakikisha kwamba huyu anayehudumiwa anapata huduma sahihi na kwa wakati. Ndio kuna hiyo mikataba ya huduma kwa wateja.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Matumizi sahihi ya lugha ya Kiswahili yametajwa kuwa moja ya njia zitakazosaidia ukuaji wa somo la hisabati nchini Tanzania, ikiwa ni pamoja na kuwapa wanafunzi hamasa ya kupenda na kuelewa somo hilo. Mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Aga Khan cha jijini Dar es Salaam, Profesa Msaidizi Peter Kajoro amesema hayo leo wakati wa kongamano la hisabati kwa nchi za Afrika Mashariki, kongamano lililoandaliwa na Tume ya Kimataifa ya Maelekezo na Ufundishaji wa somo la hisabati na kuhudhuriwa na wataalam zaidi ya 100.
Mtoto anakuja darasa la kwanza, tunaanza kumlazimisha kujifunza lugha ya kigeni, na halafu tunaitumia hiyo lugha ya kigeni kumfundisha hisabati. Yapo mengi tunayopoteza kutokana na hilo, tukizingatia kwamba lugha ya Kiswahili sasa hivi hapa Tanzania imekwisha kuwa kama lugha mama kwa walio wengi. Wapo wachache, hapana nisiseme wachache, wako wengi ambao bado wanatumia lugha za nyumbani, lakini wanatumia Kiswahili kama lugha mama walio wengi. Nadhani ni bora zaidi kufikiria kuifundisha hisabati katika lugha ya Kiswahili badala ya kung'ang'ania kuifundisha katika lugha ya Kiingereza.
Or everything bad? No. There is a lot of hope. There are some good things happening. So the hope is that there is a lot of commitment from a number of very highly placed programs and departments in the respective ministries of education who have shown their commitment to improve science, mathematics, technology. The hope is also that our teachers are very committed towards improving the quality of mathematical instruction. So.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.